Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya, ukiweza kushuhudia wakijiandaa na msimu mpya wa mashindano. Sasa kuna jambo ambalo limekuwa likiweza kuendelea juu ya klabu ya soka Young Africans kwa kile ambacho kilichofanyika katika hafla ya CCM, ambapo klabu ya soka ya Yanga ilionekana kuweza kuchangia mchango wake, kitendo ambacho kikaweza kuibua maswali mengi pamoja na kuweza kuibua sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki ambao wako na mlengo mmoja na klabu ya Yanga juu ya kuweza kuisapoti CCM katika mbio zake za uchaguzi. Sasa kitendo kile ambacho kimetokea, maswali yakawa ni mengi kwa mashabiki wengi wakihoji, wakiuliza hizo shilingi milioni 100 wanachangia wao kama nini, na ni nani ambaye alikuja kuweza kutoa taarifa kwa wanachama kwamba wamekubaliana juu ya kwenda kuwachangia CCM kiasi cha shilingi milioni 100. Sasa ile kauli ambayo ilizungumzwa na rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi juu ya kuweza kuichangia CCM shilingi milioni 100 kama Young Africans, sasa imetolewa ufafanuzi na ni wapi pesa hiyo imetolewa na nini ambacho kilichoweza kujiri mara baada ya kile ambacho kilichoweza kutokea. Sasa klabu ya soka ya Young Africans wao wameweza kutoa tamko juu ya kile ambacho kinachoendelea baada ya watu kadhaa kuweza kuonekana kuweza kuwatagi FIFA juu ya hiki ambacho kimeweza kutokea, huku FIFA na wao sheria zao zikisema nini juu ya tukio kama hili. Yote haya utakwenda kuyajua hapa na muafaka ambao umekwenda kuchukuliwa, yote haya utakwenda kuyajua kwa sababu taarifa kamili yote nimekusogezea hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, hii ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya. Karibu. Bana, sintofahamu ambayo ilikuwa ikiweza kuendelea katika mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans juu ya taarifa ya wao kuweza kuchangia shilingi milioni 100 kuelekea upande wa CCM, ambapo maswali yakaibuka vipi kuhusiana na vyama vingine na wao watachangiwa hivyo hivyo ama itakuwaje? Na maswali mengi yalikuwa ni zaidi kwa wanachama wakijiuliza kwamba yale matofali ambao walikuwa wakiweza kuyanunua kwa shilingi 20,000 na ndio hizo pesa zao zinatumika ama ni vipi? Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umekuja kutoa taarifa juu ya kile ambacho kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na shilingi milioni 100 ambayo waliokuwa wakiweza kuzungumza, watu wakawa wanajiuliza hizo milioni 100 zinatoka toka vipi na wao kama Yanga wamezitoa vipi hizo pesa, unaona bana. Sasa klabu ya Yanga wenyewe wamekuja kutoa taarifa yao wakisema ya kwamba klabu ya Yanga imetoa taarifa kwa umma ikifafanua kuhusu mchango uliotoa kwa CCM na pia umeomba radhi kwa wanachama wake juu ya usumbufu uliojitokeza. Taarifa hiyo imeeleza haya ikisema ya kwamba uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 2025. Mchango ule uliotolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu ya Yanga Ghalib Saidi Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo Mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha za misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Yanga Sport Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki, wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza na sintofahamu hii ambayo iliyokuwa ikiweza kutokea kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, wao wakiwa walikuwa na hoji pesa zao ndio zinatumika kwa wakati huu juu ya kuweza kuichangia CCM ama inakuwa vipi? Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi juu ya kile ambacho kimeweza kutokea, ambapo inaelezwa kwamba namna ambavyo kila mmoja anazungumzia kile ambacho kinachoendelea, ambapo anaandika Martin Maranja Masese, huyu ni mchambuzi, anasema ya kwamba karatasi nyingi mnamaliza miti tu kutengeneza karatasi, mnaleta jangwa. Suala ni kwamba Yanga imechangia kampeni za CCM uchaguzi wa 2025. Mnaomba radhi kwa jambo gani ikiwa GSM ndiye aliyetoa shilingi milioni 100 kwa niaba ya GSM Foundation? Kwa nini GSM ndiye asiyetoa ufafanuzi? Sasa GSM Group wakatoa shilingi bilioni 10, alafu GSM Foundation wakatoa shilingi milioni 100. Yanga mnaomba msamaha kwa nini? Na pesa amkutoa nyie? Tulisikia GSM katoa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya GSM Group, na Hersi Saidi akasema kwa mdomo wake mwenyewe anatoa shilingi milioni 100 kwa niaba ya Yanga. Viongozi wa Yanga mnataka kusema nini? Kusema sisi mashabiki na wanachama wa Yanga masikio yetu hayasikii na macho hayaoni isipokuwa masikio na macho yenu pekee, kwamba sisi mashabiki na wanachama wa Yanga hatukusikia Hersi Saidi alivyosema Young Africans watachangia kiasi cha shilingi milioni 100, kwamba sisi mashabiki na wanachama hatukusikia Hersi akisema atazungumza kwa niaba ya taasisi mbili ambazo zinamuhusu Yanga na GSM Group. Hersi Saidi alisema baada ya kupokea mwaliko wa Gala Dinner CCM 2025 GSM Group wakachangia kiasi cha shilingi bilioni 10 katika kampeni za uchaguzi CCM. Hersi Saidi, rais wa Yanga, akaendelea kusema klabu ya Young Africans itachangia kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za CCM. Labda mtueleze kwamba Young Africans ni sehemu ya mali ya GSM na mmiliki wake Ghalib Said Mohamed anaamua azitumie namna ipi. Tukubaliane na msamaha wenu wa uongo na uragai. GSM na GSM Foundation ndio waliochangia hizo kampeni za CCM katika uchaguzi mkuu. Kwa nini mlikwenda kuchapisha mchango huo katika ukurasa wa Yanga wa Instagram na kusema Yanga wametupia mapene? Mlimaanisha Yanga gani? Kwa kiburi chenu tu mkatumia afisa habari wa mawasiliano Yanga Ally Kamwe kutetea kile ambacho mlichokifanya katika mkutano huo. Ally Kamwe akasema ni kawaida Yanga kuchangia harakati za CCM kwani wameanza kufanya hivyo tangu tano na kwamba ni utamaduni ambao wamerisi. Ally Kamwe ambaye kwa niaba ya Yanga alijitokeza nje ya kutetea kile ambacho kimetokea kwa CCM, ambapo aliweza kusambaza taarifa ya msamaha. Ipo hivi, mashabiki na wanachama wa Yanga hatutaki masuala ya kuhusisha chapa ya Yanga na masuala ya kisiasa kwa chama chochote kile. Acheni upambe. Hatuwezi kuwazuia Ghalib Said na Mohamed GSM na Hersi wapambe wao kuwa wafuasi wa CCM, lakini msitumie chapa ya Yanga katika siasa zenu. Pamoja na kumpenda rais Hersi na kukubali kazi yake tangu amekuwa kiongozi wa Yanga, lakini hatukubaliani na kutumia Yanga kubusti hii mambo ya kisiasa nyakati ambazo nchi inapambana kuhakikisha soka linakuwa. Unaona bana, akiweza kumaliza hivyo kwa kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea juu ya yale ambayo yameweza kuzungumzwa. Hapa nazungumzia na moja kati ya wachambuzi wakiweza kuweka bayana juu ya kile ambacho kinachoendelea, ambapo tutizame sera za FIFA, wao wanasema nini kwa timu kujihusisha na mambo ya kisiasa, ambapo katika sheria za FIFA inaelezwa kwamba timu ambazo ni wanachama wa FIFA hawaruhusiwi kuweza kushiriki katika mambo ya kisiasa, kuweza kuingilia kabisa, ambapo ndio maana unaweza kushuhudia FIFA ina rais wake, ina taasisi zake.
Hivyo basi inapingana vikali. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka Goal Africa inasema ya kwamba FIFA wameanza uchunguzi juu ya tukio hilo ambalo linaloendelea kwa sasa, ambapo mashabiki wengi wameonekana kuweza kuwatagi FIFA juu ya kile ambacho kinachoendelea. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.